Nilo.
Mbona umekuja na panga tena sasa?
Mara ya mwisho wakati naongea na wewe hapa nyumbani kwako nilikwambiaje?
Kijana, tuzungumze, anazungumzika haya.
Kelele! Naongea na wewe mara ya mwisho wakati naondoka hapa nyumbani kwako nilikwambiaje? Na nilikwambia kabisa usije huku utaacha ndala, bado hujasikia. Sasa leo unaacha ndala, yaani leo ndiyo mwanzo na mwisho.
Pole sana kijana, wewe ni wa kiume. Hili swala itabidi litazame katika upande wa pili.
Mimi sijakuelewa dokta, yaani unamaanisha nini ukisema? Yaani hebu nielezee vizuri dokta.
Upande wetu tumempima vipimo vyote kwa usimamizi wa kitaalamu kweli kweli, lakini hakuna mahali popote anapoonyesha mdogo wako anaumwa nini.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia vipimo vyote mlivyompima, lakini bado mdogo wangu haonekani kama anaumwa?
Hakuna ugonjwa unaoonyesha kwamba yeye anaumwa, lakini hali ndio ile unayomwona nayo.
Huyo mzee ananiletea upumbavu, shajua. Sawa.
Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso.
Kijana,
Ndio.
Nilipokueleza habari za kwenda upande wa pili, sikuwa na maana ya moja kwa moja ya kwamba mdogo wako amerogwa au mwende kwa waganga wa kienyeji. Maana yangu ilikuwa hivi: mumchukue mgonjwa, mwende pale nyumbani, mkawatafute viongozi wa dini, aiza mashehe ama wachungaji, inategemea na imani yenu, waje wafanye pale maombi na vitu vingine. Inawezekana ni mshtuko tu, ama amekubana na changamoto moja mbili tatu, vitu vitakaa kwenye nafasi yake. La mwisho, serikali haiamini kuhusu uchawi. Kwa hiyo usiuweke akilini, usije kwa kuathiri ukaenda ukadhuru watu ukajiletea matatizo. Kijana, umeelewa?
Sijawahi kutishwa, sijawahi kutishwa na hakuna wa kunitisha katika hiki kijiji. Binti Bikra atakuwa wangu tu, upende usipende, atakuwa wa kwangu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Odi.
Karibu bwana.
Asante.
Mtu wa Mungu eh? Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Bila shaka hii ndio nyumba niliyoelekezwa kwamba kuna mgonjwa.
Ya mtu wa Mungu, bila shaka hujakosea. Ndio hapa hapa. Karibu.
Asante sana. Labda nikupe neno. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mwenyezi Mungu. Ukimwamini yeye, kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Je, naweza kumuona huyo mgonjwa?
Karibu.
Asante. Nino, ni nini ulichonifanyia? Yaani wewe kutoka na rafiki yangu kweli? Nino, kumbuka ahadi zetu zote umezivunja. Nilikuwa na malengo na wewe makubwa tu.
Yaani mtu mzima wewe ulikuwa na malengo gani na mimi? Wewe unaweza ukawa na malengo gani na mimi labda tuseme? Wewe yani uache kusoma, uache kufuata kilichokufuata, uwe na malengo na mimi. Muone kwanza mtu mzima na akili zako timamu, lakini bado uko hapo unalilia mapenzi. Nisikilize kwa makini wewe. Sitaki unishobokee. Yaani na kuanzia sasa hivi naomba tu uondoke hapa. Yaani nahesabu 1 mpaka 3. Hujaondoka na kuitekeleza mwezi sasa hivi. 1, 2, 3. Mwizi!
Mgonjwa mwenyewe ndo huyu?
Mtu wa Mungu ndo huyo huyo.
Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Ndio, ndio. Ndio mtu wa Mungu.
Ndugu yangu, samahani kidogo. Nimepata udhuru. Kwa hiyo kwa leo sitoweza kumwombea huyu mgonjwa. Nitakuja muda mwingine kumwombea. Samahani sana kwa hilo.
Lakini mtumishi, angalia hali ya mdogo wangu. Mdogo wangu anaumwa sana mtumishi. Ina maana katika dalili yako mtumishi, kweli unashindwa kuiba hata muda ukamwombea mdogo wangu. Mdogo wangu angalia hali yake, anaumwa sana mtumishi.
Ya, ni kweli, lakini ndio maana nikakwambia kwa leo nitamwekea mkono kidogo. Maombi yatafuata siku nyingine. Uwe na imani kijana.
Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga wapi? Binti Bikira, Binti Bikira, Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga.
Hii dunia ni ndogo sana. Alafu dunia kama kijiji. Ulijua hatutokutana tena? Yaani hapo ulipolala natamani ufe usiamke kabisa. Na hii ni trailer. Picha kamili inakuja.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinani.
Sasa ndugu yangu, nimeshamwekea mkono mgonjwa wetu. Kwa hiyo amini tu kwamba Mungu atatenda jambo. Kwa mimi nitakuja siku nyingine.
Mtu wa Mungu, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Poleni sana kwa kazi nzito mnayoifanya.
Amina, amina.
Ila tu nikusisitize kitu kimoja, sije ukasahau.
Mwenyekiti, Mimi wa kushikiwa panga kweli? Eh? Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Anaanzaje kunitishia maisha mimi?
Mzee wangu, hebu punguza hasira kwanza, kwa sababu nakuona umekuja, yani uko moto sana, sijui shida ni nini. Hebu nielezee vizuri kwa ufasaha zaidi, nini kimetokea?
Mwenyekiti, nishakueleza kila kitu. Mimi nashikiwaje panga?
Sawa mzee wangu, umefika sehemu salama. Nitaagiza barua itamfikia na tutakuja tutaongea haya maswala. Sawa? Naomba uache kupaniki.
Sitaki tuyamalize. Nataka kumfundisha nijue mimi ni nani kwenye hiki kijiji.
Hapana mzee wangu. Sawa, usijichukulie sheria mkononi. Nimeshakuambia nitamuita, tutakaa, tutaongea. Nadhani umenielewa mzee wangu.
Mwenyekiti, nadhani utakuwa umenielewa. Naondoka, lakini ujumbe nishakupa. Haiwezekani mtoto mdogo sana yule anishikie mimi panga. Nataka nimuonyeshe nani ambaye anijui kwenye hiki kijiji. Hadi watoto wadogo wanajua mimi ni nani. Sasa nitamuonyesha.
Nilo.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio